Former Nairobi Governor Mike Sonko today celebrated what he called a major step toward justice after the Court of Appeal dismissed a bid by the Assets Recovery Agency to keep his shillings 537 million frozen. The ruling now allows him to access the funds that he had been tied up for years, a move Sonko says proves he has been unfairly targeted and that the truth is finally coming out. At the same time, his ongoing graft case continues, with legal team pushing for key witnesses, including a lawyer and a police commander, to testify in his defense. Sonko has maintained what the charges against him are politically motivated, and he welcomed today's court decision as a sign that justice is prevailing.
Mnajua ni kwa nini mimi nashukuru Mungu, kwa nini leo niko na raha. So najua the book of Luke chapter 6 and verse 38, it says, "Give and it shall be given back to you." Kwa hivyo I thank God for the great miracle, but the suffering that has been there. Each time justice prevails in court, our asset recovery wana rush appeal for the last 6 years. Kwa hivyo even I know they have the constitutional right of rushing to the Supreme Court. But what I want to tell my people that I'll not be in a hurry to withdraw my money, which is in different banks, fixed deposit accounts, and various banks. They are free to do so. But my faith remains unshaken because I serve a faithful God who never fails me, who has never failed me. Kwa hivyo nashukuru sana Mungu kwa hii miujiza, na asanteni pia wale walikuwa wananiombea wakati wa shida. Because tuliona kulikuwa na marafiki wa kweli na marafiki wa uongo. Na pia wacha nisisahau, kwa sababu mimi hupenda kusimama na ukweli. As you know, my mother was a Muslim. Kwa hivyo lazima pia nishukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ya kuwa faithful na mwaminifu pia kwangu. Na kuna sura nakumbuka inaitwa Sura Al-Imran, sura ya 3 aya ya 54 inasema, "And they planned and Allah planned, and Allah is the best of all the planners." Subhanahu wa Ta'ala is the best, best of best of all the planners. Kwa hivyo mimi nashukuru Mungu, siko hapa kujipiga kifua, niko hapa kurejelea Mwenyezi Mungu shukrani. Lakini wamenitesa sana hawa kina Esther Muchiri, kina na Kitare yule kopro, kuna yule mmoja nyumbani kwetu Musyoki amesha retire sasa, lakini ni kazi walikuwa wanafanya, ni instructions walikuwa wamepewa kunihangaisha. But I thank God, yeah. And I believe more victory itakuja. I don't want to talk about the cases which are still pending in court. I just want to thank God. Yeah. Na asanteni sana kwa kuniombea pia. Thank you.